Habari za asubuhi na imani mko poa kabisa na mnatazama AyoTV. Ni wakaribishe sana kwa siku ya leo Jumatano, tukiwa na habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Kila siku asubuhi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia vichwa vya habari vya magazeti ambazo tunaangalia kupitia kurasa za mbele na za nyuma, tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Leo ikiwa ni siku nzuri ya tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2018. Ni siku ya mwisho kwa mwezi huu wa pili. Basi karibuni AyoTV, jina langu naitwa Alice Tupa. Endeleeni kuwa na maisha mazuri marahisi kabisa kwa kutumia pesa ni M-Pesa. Sasa hivi haina haja kuwa na cash. Ukiwa tu na M-Pesa unaweza kufanya malipo popote pale, kwenye maduka mbalimbali, unaweza kufanya shopping zako, lakini vile vile hata kama wewe ambaye unaweza kuenda kujaza mafuta sheli, ukiwa tu na M-Pesa unalipa kupitia M-Pesa kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha unachagua lipa kwa M-Pesa. Vile vile kwa wale wengine ambao wanatumia mitandao mingine pia unaweza kulipa kutumia M-Pesa kutumia app ya M-Pesa. Vodacom, kazi ni kwako. Moja kwa moja naanza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Mtanzania kupitia ukurasa wake mbele, habari kubwa inasema kina Fatuma Karume kuongoza kesi za kikatiba ni kati ya 10 zilizofunguliwa na wanasheria watetezi haki za binadamu, zipo za kuhoji haki ya wapiga kura, polisi kukataza maandamano, mikutano ya siasa. Ni habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile aliyemhukumu Sugu enda likizo ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kuna ripoti maalum inayosema changamoto za ubora wa nyama machinjio da. Habari hii ni ripoti hii inaendelea kupitia ukurasa 7. Ronaldo asema nataka Ballon d'Or 3 kaba kustaafu. Ni habari ya michezo hiyo ya kimataifa ambayo inaendelea kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema Yanga yapata mchongo kuwang'oa wa Botswana. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Lakini vile vile Kim amwanika mtoto wake hadharani, ni habari hiyo nyingine ya burudani mastaa hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Ni habari zote hizo kama zinavyoonekana kupitia ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo Jumatano. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi habari zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu kwa siku ya leo. Habari kubwa ikiwa inasema Mbowe asema kuna njama za kutupa kesi ya Aquilina, wahojiwa polisi kwa saa 6 kurejea Machi 5. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile Chadema asema hatutolipa kisasi, yadai hukumu kesi ya Sugu ilipangwa hotelini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile wanasheria 28 kusimamia kesi za kikatiba ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Mama adaiwa kumchinja mwanae, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Vile vile kuna habari ya michezo kupitia ukurasa wa mbele inasema Okwi fiti kwa Western United, ni habari hiyo nyingine ya michezo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 24. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, habari za michezo na burudani zinasema Okwi fiti kwa Western United, vile vile Mwakyembe mgeni rasmi Kili Marathon. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 23. Macho masikio ni Mtwara tu leo ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa 23. Vile vile mabadiliko ya ratiba VPL, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa 23. Usain Bolt kukipiga Old Trafford. Zote ni habari za michezo hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo pia limetufikia hapa mezani kwetu likiwa na habari kubwa inasema kesi 10 kudai haki, maandamano kortini, pia zimo za kujieleza, siasa, uchaguzi huru. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa gazeti hili la Nipashe. Mbowe wafuata polisi Central ni habari ambayo inaendelea kutoka ukurasa wa 2. Uchunguzi boti za usiku wa iva, vile vile ajirusha baharini, kina kirefu safarini Zanzibar. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile tunayo habari ya michezo kupitia ukurasa wa mbele inasema Kana Kamfumu afungiwa miaka 5. Zote hizo ni habari ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe kama zinavyoonekana hapa. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe ni habari za michezo zinazosema Simba Simba yazichimba Mkwara Club VPL, kila mchezo koni fainali, yazitahadharisha na Okwi. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Yanga yapata auheni ratiba ligi kuu, vile vile Hazard yatengewa mshahara mkubwa. Zote ni habari za michezo hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo limeandika Mbowe arusha tuhuma CCM na polisi wa mjibu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Siku 100 bila kuwa na Azory Gwanda ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Jaji mkuu afuta ada ya nakala za hukumu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Hakimu aliyemhukumu Sugu miezi 5 jela aenda likizo ya wiki 3. Wanaharakati nchini wajipanga kufungua kesi 10 za kikatiba ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Vile vile wanafunzi 600,000 kuchanjwa saratani ya shingo ya kizazi. AG awasilisha maombi kuzuia kaunti za upatu wa Rifaro Africa. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi kuna habari za michezo zinazosema Lwandamina nukia Zesco. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Vile vile mawaziri kuwakutana kujadili wanariadha michezo madola. Ni habari zote hizo unaweza kupata nakala ya gazeti la Mwananchi ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tumalizie na gazeti la Raia Mwema kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo. Gazeti hili limeandika wanasiasa ni wachochezi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Waziri Profesa Ndalichako awaka ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Vile vile mahakama ya ipaisha Sugu, yampaisha Sugu ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 6 na habari nyingine mbali mbali ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Raia Mwema. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Raia Mwema ni habari za michezo na burudani zinazosema Yanga wapo kama hawapo. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili. Vile vile iwapi hamasa ya Zanzibar kule Kenya ni habari nyingine hiyo ya michezo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Raia Mwema. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na habari hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunayo pia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, nikiwa na gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi. Gazeti la Sani kama linavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo, lakini pia kupitia ukurasa wa nyuma kuna habari za mastaa mbalimbali, na moja kati ya habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema Snura asema mapenzi sasa no. Ni habari hiyo moja hapo, lakini nyingine mbalimbali za mastaa mbalimbali zote zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi vile vile kuna habari mbalimbali, moja hapo habari moja kati ya habari za mastaa zinasema baba asema ni kifa Dimples asinizike. Ni moja kati ya habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Risasi. Lakini pia vile vile kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi kuna habari mbalimbali za mastaa mbalimbali, habari za michezo. Moja kati ya habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi inasema sherehe za baby shower Bella Gigi ni moto, Tunda Mobeto ageuka paka na panya. Habari hii unaweza kuendelea kupitia kusoma kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Risasi. Tumalize sasa na magazeti ya michezo kwa siku ya leo Jumatano, tukiwa na gazeti la Dimba peke yake. Gazeti hili limeandika Okwi Boko aongeza mzuka Simba. Habari hii imepewa kipaumbele, inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Vile vile kuna habari unasema wapinzani Yanga kumbe mahirikiri, beki uchochoro, forward ya fadhali Mtanzania ipiga bao 3 peke yake. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile Yanga wakesha Mtwara kujadili kasi ya Simba ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lwandamina atoa kuimaliza Ndanda, ajibu Buswita, wakamia kuvunja mwiko na Ngwanda ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Vile vile mechi Yanga na Mtibwa ya Otambawa, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile McTominay anasema miguu yake imefufua vita Uingereza. Tukiziangalia habari za michezo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba, moja kati ya habari kubwa inasema kimenuka, Wenger awashiwa taa nyekundu, Arsenal kujadili hatima yake. Ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Vile vile Bolt asajiliwa Mamelodi ni habari nyingine hiyo. Liverpool ya mchanganya Zabaleta. Zote ni habari hizo za michezo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti Hili la Dimba. Na kwa siku ya leo tumefika tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini kwa habari zetu nyingi nyingi zaidi endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter mwa Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema.